Urafiki wa shule.
Rafiki ya shule aje? Rafiki ya shule aje?
Usinipige.
Rafiki ya shule aje? Watoto wangu hawa wanahangaika kusema ukweli. Napiga kokoto ndio tule. Za zingine kusema ukweli, bibi yangu tafadhali mahali penye yuko tu akuja achukua hao watoto bado ni wadogo, bado wana this son you want mom, but mom it is not around, but if you see this is my mother of these sons.
Hataki nikoe, bado sijampenda, nataka nimuoe.
Wacha pupa Silver Dima na kupenda weni vila nashinda kuku daily kameganda. Wengi mtani wanapenda kumuhanda weta na
Mambo vipi? Rada ni gani mazeni? This is Johncena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Niko Busia border Uganda, Mombaka. Sasa ni mliona tulikuwa Uganda, siku nyingine tumekuwa Uganda. Tukaenda kuchukua bibi ya Akwi hapa. Bibi yake akasema arudi nyumbani, hataki kurudi nyumbani. Maana Akwi akasema Akwi ndiye kuna makosa. Unajua makosa, kila mtu akona makosa na makosa ni sisi binadamu. Watu wengine mmesema Akwi atafute bibi mwingine. Akwi aweze apate bibi aweze kuangalia watoto hapa. Na venye mnaangalia kwanza, hii ni mboga, hii ni mboga, unasema ni mboga hii.
Hii ni mboga.
Ni mboga gani? Hii ni mboga gani? Toto, hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini?
Sema mboga.
Hii ni mboga inaitwaje hii?
Hii ni mboga inaitwa edindi kwa Kisamia.
Hedi indi.
Edindi.
Hedi indi.
Ndio.
Kwa Kisamia. Mboga inaliwa.
Inaliwa.
Na sasa hii mboga ni tamu.
Mboga yenyewe ni tamu. Unaweka ile jivu ya inaitwa ya maragwe, alafu unafanya hiyo jivu, alafu unaweka maji, hiyo maji inateremka kidogo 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 kidogo, alafu unatoa hiyo maji kama inatoka kwa hiyo jivu, unamwaga kwa hiyo kifuria yenye iko kwa meko sasa, kama yenye iko yenye imechemuka sasa, alafu unaweka hiyo mboga sasa.
Ya makaa. Kwanza tukianza, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh, how are you?
I'm fine.
Tulienda Uganda, unajua watu walituona tukiwa Uganda.
Ndio.
Mnafaa kujua Uganda hakuna kuongea Kiswahili, hawajui Kiswahili, si mnajua hivyo?
Ndio, najua hawaelewi Kiswahili.
Yeah. Na siku tumetoka hapo, mke wako umeweza kuongea naye?
Nilimpiga simu akanijibu hata haiwezekani tena kurudi tena.
Toto, njoo nisalimie. Mambo.
Poa.
Amuende shule?
Yes.
Kwa nini? Leo umeenda shule?
Hapana.
Mbona uendi shule?
Ni half tea.
Half tea.
Yes.
Half tea ni half term.
Yeah.
Oh. Umekula nini?
Maboni.
Raboni. Na ulitoa wapi raboni?
Kwa shamba.
Kwa shamba. Alitoa wapi raboni?
Viazi tu kuna mtu alitupatia tu mahali ati tuende tuchimbe kwa shamba yake.
Oh, by the way, watu wana roho nzuri wengine.
Kuna mtu pia alipita, mama tu mzee pia alipita tu hapo akaniona vile tuko, akasema tu ako na viazi tuende tuchimbe.
Alafu hii Hii ni mboga kweli. Hii ni mboga. Mboga. Unapenda, unaweza kula hii? Toto. Hii ni nini? Hii ni nini? Mboga. Unapenda? Unaweza kula hii? Eh? Unaweza kula? Anasema Sasa hii tumwage. Nitakununulia, nitakupeleka sokoni kuchukulia mboga. Usijali. Ama leo nikununulie nyama.
Yoyote tu yenye tutakula tu hakuna shida. Hata ikuwe tu omena, ndio utakuwa umenitoa kwa mboga.
Si tupande pande hivi. Hii ni shamba yako?
Hii ni shamba yetu. Hii ni shamba yetu.
Oh, shamba yenu. Si tupande pande kidogo basi.
Watoto
Leo nitawanunulia sapa, eh?
ndio, asante.
Mko na unga kwa nyumba?
Unga pia imekuwa tu kidogo kiasi.
Unga iko kidogo sana.
Ni ya leo tu pengine. Tena kesho tuone tena vile tutakuwa.
Mfuko 2 kg mnaweza kula siku ngapi?
2 kg. Sasa 2 kg tunakulanga siku 3 hivi. 2 kg vile tuko na hawa watoto sasa.
Mtawanunulia, umesema inaweza sukuma 3 days 2 kg. Sawa.
3 days.
Nitawapea unga wa 369 days.
Asante sana.
Nitawapea 6 kg. 2 kg 3.
Utakuwa umetusaidia sana.
Yeah. Na si njia ni gani? Si njia ni
Njia iko huku hivi. Sasa hii ni shamba tu yenye nilikuwa nimelima, yenye nilikuwa tu nimelima.
yeah.
Sasa njia ni hii hapa hivi sasa yenye napanda.
Oh, hapo ulikuwa unapanda nini?
Hapa tulikuwa tunapanda ni mahindi na maharagwe yenye tulikuwa tunapanda.
Tusonge songe kwa nyumba basi kidogo.
Sasa tupite tu hapa.
Tupite tu hapa pale umepanda mahindi. Mahindi na?
Tumepanda mahindi na nimepanda tu na hawa watoto na huyu mtoto mkubwa huyu.
Ulikuwa unapanda na nani? Umepanda? Wewe ndio ulikuwa kwa kupanda ulikuwa unafanya nini?
Alikuwa anawekelea ndani.
Ulikuwa unawekelea ndani. Ulikuwa unaweka mahindi, unafunika na mchanga. Yeah? Toto, mambo, unaitwa nani?
Fedha.
Eh?
Fedha.
Fedha. Unaitwa Fedha Embakasi Pipeline. Unaitwa Fedha.
Fedha.
Feva.
Oh, Favor.
Huyu ni Feva.
Favored. Amefavor. Watu mazisi, unajua sisi tuna support. Kwanza peana namba ya simu, unajua kuna watu wamekupea hata kakaunga kidogo.
Kuna tu mama mwenye amekuja tu huyu
Unaweza mwambia thanks kwa kamera, mwambie asante sana.
huyo mademu mwenye umenisaidia viazi, nikaenda kwa shamba lako nikachimba chimba viazi. Asante sana, Mungu akubariki. Mahala ambapo penye vimetoka tena tena zirudi mahali hapo. Mungu akujalie.
Na kuna mwingine kidogo labda.
Na Johncena Silver pia Mungu pia akubariki. Na ule mtu mwenye ametuma kitu kwa M-Pesa, Mungu ambariki na ampe miaka mingi.
Amina.
Amina.
Yeah. Na labda unaweza pia namba ya simu, kuna mtu anaweza kupea mawaidha. Na kuna mtu alikuwa anasema umpea watoto akae na wao. Akae na wao, awapeleke shule, yeah.
Sasa hiyo pia ni ngumu. Unajua nimezoea hawa watoto sasa ni ngumu. Pengine kama anataka kunisaidia tu, anaweza tu pengine kunitumia kitu kwa M-Pesa, pengine ni namba ya simu naweza weka hapo 07 13 75 74 05.
Namba ya simu
Hiyo ndio 75 74 05.
0713
Hiyo ndio na Akwi.
Akwi. M-Pesa, jina M-Pesa ni
Jina M-Pesa ni Ernest Owino.
Ernest Owino. Sawa. Watu, si unajua naupenda sana. Hii ni familia ya Akwi na watoto wake watatu, na mwingine mdogo yuko mgongoni. Huyu yuko tumemshika kwa mkono, na mwingine anaenda shule. Leo wako after, amesema wako half term. Setting kama ziko sawa, kama ziko sawa unasema nakusaidia. Sikuwe giza, usitoe vitu giza. Na mwenye yuko nyuma ya kamera magereza, tutawapea story yake. Mazee alifinywa makengele. Yes, alifinywa lakini pole mazee. Haya tufike at least huko tukaekae, si ndio? Habari nzuri sana. Nimekuja kwenu. Asante. Njaa nini? Unagonga gonga ni njaa?
Njaa tu.
Eh?
Njaa.
Njaa.
Njaa tu.
Tuangalie nini kamera.
Njaa.
Anasema njaa inamuuma.
Njaa inaniuma.
Nini mboga, nitawanunulia mboga huko. Leo nitawanunulia unga 3 na mboga nyama.
Asante.
Unataka nyama leo? Toto unataka nyama? Nyama. Unataka kula nyama? Ah ah. Unataka nini kuku? Unataka kula nini kununulie mimi? Unataka ukule nini? Uko njaa? Ulikula nini viazi? Ulikula viazi tamu. Uko njaa? Sawa, nitawanunulia unga na nyama. Unakula nyama leo? Unapenda nyama? Yule amekataa hapendi nyama lakini unapenda. Tuko nyumbani.
Sasa tuenda hapo kwangu.
Kuja toto. Kuja. Leo hujapiga mawe. Uliuza kidogo? Uliuza wheelbarrow ngapi?
Niliuza tu wheelbarrow 4 ndiye imetusapoti kidogo.
Wheelbarrow nne, unasema wheelbarrow moja ni
Ile 150 150
150 150 wheelbarrow moja nne nne ni 150 times 3 15 times 3 30.
600 600 600.
Yaani 3 450.
Nimesema wheelbarrow 4.
Oh, nne, oh, 600.
4. Ilikuwa 600.
Tuko nyumbani, si ndio? Nimechoka. Mimi nasikia kuchoka. Si uko na mtoto ukae hapa. Ukae hapa.
Mimi nitakaa tu hapo. Wewe tu ndio.
Nikaa. Mtoto kuja. Mambo. Uko poa? Uliniambia unaitwa nani? Feva. Toto? Mambo. Salimie.
Salimia mgeni.
Msalimie.
Salimia mgeni.
Unajua leo venye nimekuja kukusalimia na nione mnaendeleaje, nione kama mko na chakula.
Chakula nayo vile umenipata huko, si ukuwa na chakula, nimekuwa tu na unga kidogo yenye itaisha tu leo. Sasa hiyo unga si itaisha tu leo, but sasa ndio nilikuwa nimeenda kuchukua pale mboga, yaani kuchuna chuna pale mboga. Ndio tukakutana na wewe hapo. Pia ndio ukajaribu kunisaidia, ndio tukarudi tukakuja hapo nyumbani. Sasa pia mimi nimefurahia sana. Tangu bibi yangu aende, maisha ni magumu sana. Maisha ni magumu. Yaani hata sijui nitasema nini. Maisha ni magumu, maisha ni magumu. Kuna jamaa tu mwenye alinitumia tu kitu kwa M-Pesa yangu. Mungu naye ambariki mahali penye ako. Yaani nilikuwa nimekaukia tu kabisa, kabisa, kabisa. Nilikuwa nimekauka. Lakini mimi nasema tu mahali penye mtu mwenye anajua bibi yangu mahali penye yuko, tafadhali anipigie tu simu. Namba zangu ziko hapo kwa details zangu. Namba zangu ziko hapo. Anipigie tu simu, kusema ukweli hawa watoto wanahangaika. Mimi hawa watoto wawezi, walikuwa wamenizoea, walikuwa wamezoea mamao. Siwezi hata nikaenda eti nikawacha kule kwa jirani. Wawezi mpaka mahali penye naenda, mpaka mimi niende nao. Hiyo tu ndio shida tu. Huyu mkubwa anaweza elewa. Anaweza baki hapo, lakini hawa watoto mahali penye naenda pengine hata mtu anaenda kuniitia ganda mahali. Kuniitia ganda. Yaani naenda nao. Mimi haki ni, yaani mimi nimechoka. Nimechoka kusema kweli. Mimi nimechoka tu kabisa. John Silver, unaweza kunisaidia tu, ndio umenisaidia kusema kweli, leo naye nitakula vizuri. Lakini sasa kesho au kesho kutwa nitakuwa aje? Hii ni shida yenye niko nayo. Hata pengine watu wenye wanajua, watu wenye wanajua tu watoto wenye vile kuna kuanga. Huyu mtoto bado alikuwa anahitaji mamake. Tena
Anaweka mkono anataka kunyonya.
alikuwa ananyonya. Ananiingizanga hiyo anataka kunyonya. Sasa mimi sijui nitafanya nini. Anataka kunyonya. John Silver, hii ni uchungu.
Hii ni uchungu, hii ni uchungu kusema ukweli. Hii ni uchungu. Ninataka support. Bila support na huyu Mungu, na Mwenyezi Mungu pia ni maombi. Ni maombi. Maombi tu ndio itanisimamisha. Kama si maombi siwezi hata siwezi. Haki nikifikiria kuna numa. Kuna numa. Kuna numa. Mtu mzee au mtu kijana kutoa machozi hivi. Hawa watoto kusema ukweli, kutoka tu asubuhi wamekunywa tu uji. Uji ndio pia mimi nilikuwa nataka hii jioni kuenda kutafuta pale mboga. Na vijana wetu pia walikufa. Mimi tu kama mimi tu ndio sasa kama kijana, kama baba, kama kila kitu kwa boma. Hakuna mahali pia naweza kupeleka hao watoto. Shangazi yangu mwenye alikuwa pia ndiye aliaga. Gari ilimgonga tu hivyo, ilimgonga tu ghafla kule Nairobi. Sasa pia nimebaki tu hivyo. Nimebaki tu hivyo kabisa. Ndio huyo ndiye angelea pengine hao watoto. Ndio ningempelekea hao watoto.
Na ukiambia labda mbunge wa kwenu umwelezee shida zako, MP, MCA.
Hawa wabunge kusema kweli, unaweza enda wengine wanakuambia ngoja ngoja ngoja. Kitambo ngoje, yaani unataka kupitia sijui kwa watu watano ndio umfikie. Huwezi tu mfikie hivyo umuelezee shida zako. Na unaweza huyu mtu mwingine anaweza kuja hapa na anasema shida zako nimpelekee. Umwambie namwambia eti anajifanya anaandika. Ukienda pia wewe anakuambia wewe nenda sasa, rudi siku nyingine. But nimeienda. But hakuna kitu yenye hata wamenifanyia.
Hakuna.
Hakuna. Kama si huyu MCA peke yake. MCA amenitumia hapo shilingi 500.
MCA anaitwa nani?
Anaitwa Beatrice Femi Kanoti. Nilimwambia tu vile kuko hapa. Hiyo naye ilikuwa hata nilikuwa nalala tu njaa complete. John Silver Akiba. Nimeteseka. Nimeteseka. Yaani hii siku chache tu hizi unadhania ni mwaka, unadhania ni mwaka.
Inauma, unajua naelewa. Pia mi ni mzazi. Naelewa tu. Najua venye kuko. Pia mi ni daddy. Ni daddy wa mtu.
Asante. Na lakini Mungu naye akurudishie tu hiyo roho. Ufanyie hata pia hata wengine. Kama vile yaani umenitembelea kabisa kama tu ule brother wangu tu wa karibu kabisa, umenitembelea sana. Umenitembelea kabisa. Ni Mungu naye akupatie tu uhai.
Mi napenda kusupport, napenda kusaidia na naomba Mungu anisaidie pia, aniongezee zaidi. Anisaidie.
Haki vile ulisema tutanisupport hiyo channel yangu. Pia mimi nimefurahi, nilifurahi kabisa. Tena mpaka sasa hivi bado nafurahi. Nisupport tukua tu na hiyo roho. Unisupport pia mimi nikuwa at least angalau naweza lea hawa watoto.
Bana, waweze kusubscribe. Hebu ambie jina ni Victoria Akwi. Nilifungulia YouTube inaitwa Victoria Akwi.
Victoria Akwi.
Victoria Akwi. Hebu spell V Victoria, Victor, Victoria Akwi.
Msupport Victoria Akwi. Victoria tu kama lake tu hiyo. Victoria
Akwi.
Akwi. Tafadhali mnisupport. Mnisupport, msubscribe tafadhali.
Na kwa hii channel yangu kuna watu wana watch hii video kutoka USA.
Ndio.
Kwengine ya wanaweza sikia, wanaona huko na watoto hapa wajui shida uko nao ni gani. At least uongeleshe kwa kizungu wanaweza kukusaidia.
Sasa unajua nini? Kizungu nayo
Yes, you can talk in English so that they can understand, they can help you.
If that you want to help me, this is my son, but you are mother of this my your son, but you are going Uganda, you are left You are left home. But support me.
Yaani mama yao alienda Uganda akatoroka, akaenda kwao, ni Muganda.
Support. Yes.
Akaenda kwao. Hiyo na tafsiri kwa Kiswahili pia.
Ndio. You just support me, and this son, you want mom, but mom it is not around. But if you see this is my mother of these sons, then talk with me or to the through television. It is phone number.
Phone number.
It is 1375 70 07 13 75 74 05.
Start with 07.
Help me if you want to help me. Help me with this number. Hey, haki inauma.
Mtoto ananyonya kidole.
Alikuwa ananyonya.
Ulikuwa unanyonya? Sasa amenyonya kidole. Toa toa.
Hata hawezi.
Hawezi toa.
Toa hii. Toa baba.
Oh bro. Watu unajua kama imekukuza pia, wewe ni mzazi, inauma sana ukiona mtu anateseka. Yeah, hawa ni watoto wadogo. Yes, wewe uko na uwezo, lakini unaweza kuwa unamlaumu eti yeye ni mwanaume aende kazi. Kazi ya yeye ni mwanaume, yes, anaenda kazi, anaenda shambani, nimeona amepanda mahindi. Lakini bado kuvuna itachukua muda. Namba ya M-Pesa amekupea. Kama unaweza mpigia, mpe advice, msaidie, mpe nini, lakini kwa wenye mnasema wapee watoto mkae na wao, hiyo itakuwa ngumu sana. Amezoea kuwa na watoto pamoja, na kusema eti ya kupea watoto, si kila watu wanafanana. Yeah. Nadhani mnanielewa, si ndio? Wananielewa kenye namaanisha.
Ndio. Kusema ukweli watoto nao hawawezi kunitokea hapo wakaenda kwingine. Watakuwa tena na stress tu ingine tena. Juu mamaka hayupo hapo, babaka hayuko hapo. Sasa watakuwa na stress. Heri mimi nikiwa hapa hivi, angalau wanaweza jisikia. Lakini sasa ukisema eti tena hao watoto nimpatiane mtu mwingine mwenye hata mimi sijui pengine. Ndio sasa unataka kunisupport. Kama unataka kunisupport pengine, ni support tu kwa simu yangu. Ni support tu kiakili, ni support yani kimawazo. Ni support hivyo.
Kweli, yeah.
Hivyo tu naweza sema hivyo.
Iko giza? Acha nione setting kama ziko vipi, tumalizie.
Niongeze kidogo.
At least tumalizie tuone kutakuwaje. Nilikuwa na set camera kidogo, imekuwa giza, imekuwa sana, nataka tumalizie nini. Tukimbie soko tukachukue, nikakuchukulia mboga, nikakununulia mboga.
Ndio.
Si soko si mbali na hapa, ni huko. Ni
Ni hapa tu karibu, sio pote.
sio pot.
Ndio.
Sasa bro, I'm sorry bana. Mimi nimeleta haya yote, si ndio?
Ndio.
Ni mimi. Lakini at least nikusaidia ukaona kuwa unachezwa, ugonjwa isikuje ikakuwa akuje na ugonjwa kwa nyumba.
Ndio.
Kama ameenda akienda kabisa haikuwa hakuwa wako, unaona? Lakini kama ni wako haezi enda mpaka arudi.
Yeah. But watoto nao wanahangaika kusema kweli nao. Angekuwa mtu mzuri angerudi.
Unaona kama huyu anasinzia.
Hata huyo ndio analala.
Sasa nishikie simu, nishikie kwa mkono malala. Lala. Lala.
Lala.
Sasa hebu tumalizie neno la mwisho. Neno la mwisho tukimalizia.
Neno la mwisho tu mimi naweza sema watu wenye wanatazama vizuri, tafadhali wanisaidie. Wanisaidie. Wasione eti mimi niko na umri gani. Wasione eti mimi niko kiasi gani. Tusaidiane. Mnaweza kunisupport. Mnisupport tafadhali. Hii nayo pia ni uchungu. Usione eti hawa watoto si wako. Ukiwa tu mzazi ni mzazi wa kila mtoto wa hii nchi.
Msione eti hawa watoto si wenyu eti wakushiki. Huruma pia inaweza fanya pia nyinyi mkaendelea kwa hiyo biashara yenu yenye mnafanya. Tafadhali mnisaidie. Mnisaidie. Mimi aki vile naona nimeshindwa. Nimeshindwa tafadhali. Sina chochote. Sina chochote. Mnisaidie. Aki mnisaidie. Mnisaidie tafadhali. Mnisaidie. Hii hali ni ngumu. Hii hali siwezi bila akili zenyu. Tena wenye wanaenda kanisani mniombee. Mniombee niwe sawa. Naweza kuwa na mafikirio mengi mabaya yenye yanaweza kuniumiza. Mniombee tafadhali. Hii ni hali ngumu, hii ni hali ngumu, hii ni hali ngumu kabisa. Hey, wenye amesikia Mungu awabariki. Wenye atafanya hivyo pia Mungu atawabariki. Hiyo ukisaidia mtu mwenye hata umjui, najua wengi wanijui, lakini Mungu atawafungulia tu njia mahali penye mtakuwa, mahali penye mtakuwa mnafanya biashara zenyu, mahali penye mtakuwa mnafanya kila kitu, Mungu awashike. Watu wenye hata wenye wametaka kunitumia lakini hawana, Mungu pia awapitia, awafungulie njia pasipo na njia, Mungu awafungulie. Na mimi pia sikujua hivi, sikujua hivi, sikujua eti nitakuwa hivi, sikujua, but it happened, it happened. Lakini tulikuwa tu pamoja, tulikuwa tumekosana, tulikuwa together.
We are together.
Na pia wewe inaweza kukufanyikia hivi pia mimi nikaona pengine naweza kuwa rich, Naweza kuwa rich but pia nikakusupport. Wenye amesikia Mungu awabariki. Ni hayo tu. Support me. Support me.
Sawa bro.
Hata kuna channel yangu hapo ya Victoria Akwi. Nenda tu hapo. Hata kama huwezi kunisupport upande wa mambo nyingine, nenda tu hapo, click subscribe, share, subscribe tu tafadhali. Victoria Akwi, subscribe, utakuwa pia umenisaidia. Kama huna Victoria Akwi, A
Victoria Hakwi. Hakwi ni A K
A K U W U W I, Victor, hiyo ni Akwi.
U Hakwi.
Akwi,
Hakwi ni A K U I
A A K W I,
O A K W I Akwi.
ndio.
Sawa, watu umesikia? Acha waweze kuweka mtoto alale. Sawa watu, wenye junigiza subscribe tu, tutaendelea, nitakuwa na wewe mpaka mwisho bro, sijali.
Asante, asante sana.
Yeah.
Asante. Wewe ni rafiki yangu wa karibu.
Yeah. Nashukuru bro.
Sasa ingia ndani.
Simalize basi tuende tukanunue unga, mboga nini. Hata na maziwa ndaweza wanunulia maziwa ya chai.
It's Lamonite, got you boy once again.
Johncena Silver.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Na ni chati kwa mateksti, eti nende kwake tufanye. Nimefika kwake, nimekaa, nachelewa napika na makaa, sipendi figa yake, hajaweza, nimpende ananichomea, menifika tu kwako, hataki nikoe, bado sijampenda nataka nimuoe.
Wacha pupa silver dema na kupenda weni vila nashinda kuku daily kameganda. Wengi mtani wanapenda kumuhanda weta na wakatajo yeni pete wetanda.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music Plus video 0704 315 459. Ofa inaendelea.